Hatima kati ya Harmonize pamoja na Sarah TZ imepatikana, na hii imetokea baada ya Harmonize kunyosha maelezo kuwa sasa hivi ameshampa talaka tatu Sarah TZ kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu malalamiko yalikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu walikuwa wanalalamika na kucomplain why Harmonize anaendelea kuwa na mwanamke mwingine ambaye ni Kajala Frida, wakati huo yuko na mwanamke wake ambaye ni Sarah. Na of course kama unavyojua bwana, katika issue za ndoa kwa upande wa dini za Kiislamu, pale ambapo mwanaume atampa talaka tatu mwanamke ndipo ambapo inasemekana kabisa amemwacha. Sasa kitendo hicho alikuwa hajakifanya Harmonize, na hii ikawapa maswali mengi sana kurungwa kwa kile ambacho alikuwa anakifuatilia. Na Sarah mwenyewe alinyosha maelezo na kusema kuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana, kwa nini Harmonize hajampa talaka zake tatu ambazo zikiashiria kwamba hayuko naye tena katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo mambo yakawa ni moto, ikawa ni fire, alafu vikaumana kinoma noma. Sasa safari hii mambo yamekuja kuwa mapya kinoma noma baada ya Harmonize kusema kuwa ameshampa talaka tatu Sarah TZ. Asante. Hii inayoisikiliza ni zaidi ya story kupitia Kim Media. Hakikisha una subscribe, pia una like na kucomment kupitia Kim Media, inakuwezesha kuwa ni wa kwanza kabisa kupata matukio yote makali ambayo yanafanya vizuri. Nazungumzia kwamba matukio yote hote ambayo yanafanya vizuri kwenye social media tunakusogezea, na wewe unakuwa ni wa kwanza kabisa kuenjoy kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Huu ni mwaka 2021, tunaanza na kasi mpya na nguvu mpya, lakini pia tunaweza tukashow love ama tukashow upendo kwa kuhakikisha kwamba tunashare kile ambacho tunakitazama kupitia Kim Media kwa washikaji zetu, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Tunawasambazia linki ama tunashare kile ambacho sisi tunakitazama, alafu huo ndio ambao unakuwa ni upendo wa dhati kabisa. Kama kawa kama dawa kupitia mwaka 2020 kupitia Kim Media nakwambia kwamba usiwe mchoyo, si ndio? Hakikisha mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. Lakini pia utaniuliza kuhusiana na comment na kulike. E bana, ruksa kabisa, si ndio? Wakurungu akisema basi hakuna kupinga. Asante sana kwa time yako na karibu sana. Nyuma mic inaitwa Ottoman Rogers. Yeah. E bana, mpaka sasa hivi vile ambavyo vilikuwa vinaongeleka sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kapo kati ya Sarah TZ pamoja na Harmonize, mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, lakini pia tuliona tofauti zao zikawa zimefika mbali kinoma noma, kusema kwamba mpaka Sarah akafikia hatua ya kuzungumza yote hayo kupitia vyombo vya habari kuhusiana na mahusiano yake kati yake yeye pamoja na Harmonize. Na mambo yalikuwa yamebadilika pale ambapo inaonekana kabisa Kajala Masanja alivyokuwa yuko karibu sana na Harmonize na nini na nini, stories zikawa ni nyingi, mahaba alipozidi kukolea, mapenzi alipozidi kukolea, ndipo ambapo Sarah tukamwona kwamba alianza kubadilika moja moja na nini na nini, akaanza kubadilika pale. Mwisho wa siku tukamwona kabisa akaanza kutoa ya moyoni ambayo alikuwa amejificha, akaanza kuzungumza ukweli wote ambao ulikuwa umejificha nini na nini. Sasa baada ya kuzungumza ukweli, kuna sentensi ambayo alizungumza na kusema kuwa japo sasa hivi Harmonize yuko na Kajala Frida, inawezekana kuna namna moja ama nyingine ikamuumiza, lakini inamuumiza sana pale ambapo anaona kabisa Harmonize yuko na Kajala Frida ama Kajala Masanja, alafu mwisho wa siku yeye hajapewa talaka zake. Kwa hiyo yeye ambacho alikuwa anakipigania ni issue nzima ya talaka. Sasa pale ambapo alikuwa analalamika sana, alafu watu wengi sana wakawa wanajaji sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake, lawama zikawa ni nyingi sana kwa mtu mzima Harmonize. Sasa Harmonize akasema isiwe kesi, akaamua kufanya hatima ya mahusiano yao ya kimapenzi kati yake pamoja na Sarah of course. Sasa akaamua kunyosha maelezo na kusema kuwa talaka tatu ameshampa Sarah TZ. Sasa mpaka sasa hivi wakurungu wamebaki katika mabano ama wapo katika njia panda kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Harmonize. Mpaka sasa hivi hawajui kuwa ni kweli ama si kweli, na kama hiyo talaka imetolewa, imetolewa kwa njia gani? Yaani imetolewa kwa njia ya SMS ama imetolewa katika taratibu ambazo zinajulikana kutolewa talaka. Na kuna mfumo ambao mara nyingi sana watu wanaotumia kutoa talaka ni mifumo miwili, ama sio kama mifumo miwili basi ni mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza kabisa ni ule mfumo wa kumwandikia mtu talaka. Sasa mfumo wa kumwandikia mtu talaka inabidi uandike kabisa na mkono wako kama vile ambavyo dini inaelekeza. Lakini pia mfumo wa pili pale ambapo unaamua wewe kutoka na yule ambaye ulikuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, alafu mwisho wa siku unafika kwao na kumkabidhisha kwa wazazi wake. Sasa sijajua mpaka sasa hivi mheshimiwa Harmonize nini ambacho amekifanya, si ndio? Mambo ni mengi kidogo na mambo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa na laumu la kwake, lakini wengi sana wamemnyoshia sana kidole Kajala Frida kwa kile ambacho kinaendelea, wakasema kwamba Kajala ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mkatili kinoma noma, kwa sababu mara ya kwanza kabisa alikuwa anamuona kabisa Harmonize yuko na Sarah, na watu wakasema kwamba Kajala inawezekana kabisa alikuwa anafanya triki za kuendelea kumovertake Kajala kwenye kile ambacho kinaendelea, si ndio? Kwa hiyo kamaona kama ni mwanamke fulani hivi ambaye hajatulia na nini na nini, mambo ni mengi kinoma noma ambayo anazungumzia. Sasa kwenye hiki ambacho kinaendelea, watu wengi sana wamemlalamikia sana Harmonize, lakini pia wamemlalamikia sana Kajala Frida kwa kile ambacho kimetokea, si ndio? Mambo ni mengi ya kufanya, lakini sikiliza, utakuwa umetisha kinoma noma kama sasa hivi utakuwa umesubscribe kupitia KIM Media, kwa sababu hii ndio chaguo lako bora kabisa na sahihi kwako, na hakikisha kwamba nakusogezea matukio yote makali ya kiburudani na kuwa na enjoy vizuri kabisa, afu inakuwa ni nzuri tamu safi ya UG, si ndio? Mwaka 2021 hakikisha usiwe mchoyo kwa kushare kile ambacho unakitazama, matukio yote makali na washikaji zako, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG, si ndio? Aliyokuambia naye kaambiwa. Nyuma ya mic naitwa Otman Roger, asante sana kwa time yako, lakini pia muda huu hapa naomba nichukue muda mzuri kabisa ama time sahihi kwako wewe mfanyabiashara ambao upo kiumomo, si ndio? Unawaza ni njia gani sahihi ya kwako kuhakikisha kwamba unakuwa unatusua kwenye kile ambacho unakiamini. Yaani siku zote unaweza kuwa na big business ambayo unakuwa unaifanya, lakini mwisho wa siku hujui ni njia gani ama target gani sahihi kabisa za kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako ambayo umejiwekea, si ndio? Sasa mchongo ni hivi, ni rahisi kinoma noma kama pale ambapo utatangaza na sisi kupitia KIM Media, kwa sababu tunakupa nafasi nyingine nzuri kabisa alafu ya upendeleo kutangaza na sisi kwa bei rahisi pia na nafuu kupitia KIM Media. So unakuwa na enjoy vizuri kabisa kile ambacho unakuwa unakifanya, alafu biashara yako inakuwa, alafu brand inakuwa kubwa, si ndio? Mambo ni mengi sana ya kufanya. Asante sana kwa timu yako. Mimi naitwa Otman Rogers. Bye bye kwa sasa.